I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisheni katika ibada yetu ya siku ya leo ambayo inawajieni nyote kutoka kanisa letu la Gospel Outreach hapa Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata. Yesu Kristo ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amenihifadhi na kumekuwa mwema sana kwangu na kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuletea ujumbe juu ya kusimama hata wakati mambo hayaendi vizuri. Bwana asifiwe sana. Najua ya kwamba sisi zote tunampenda Mungu na tunajua Mungu anatupenda. Tuna matarajio mengi sana katika maisha. Tunataka kuona Mungu na njia za kipekee katika maisha yetu. Tunataka kuona Mungu akifungua milango katika maisha yetu. Tunataka kuona Mungu akitembea na sisi katika hii maisha. Lakini katikati ya hizo safari, maana maisha ni safari, wakati mwingine mambo hayataenda vile ulivyofikiria. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na mipango mikubwa katika mawazo yako, wakati mwingine hata ukafikiria hiyo ndio ulio mpango wa Mungu. Inaweza kuwa kweli ni mpango wa Mungu, lakini unakuta ya kwamba jinsi mambo yanavyoenda sio vile wewe ulivyokusudia. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo safari Mungu anakusudia kwamba tuweze kuwa watu ambao ni watiifu, watu ambao watamwamini Mungu, watu ambao wako tayari kusimama na yeye. Lakini hata wakati huo ambapo umesimama na Mungu, hata wakati huo ambao uko na matarajio makubwa kwa Mungu, bado katika maisha hii tumewahi kutana na mambo ambayo yameturudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. In the midst of all those challenges, we still find ourselves encountering failures in our lives. And then kile kinabaki mara nyingi sana ni kuanza kuwa na maswali, ni kuanza kuuliza Mungu, why me? Kwa nini Mungu nipitie mambo haya? Kwa nini Bwana nimekuwa mwaminifu kwako, lakini Mungu kwa nini unaruhusu nipitie mambo haya? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hii ni jambo saa zingine usipokuwa na kujua vizuri, tumeona watu katika hiyo hali wakiweza hata ku give up. Bwana asifiwe sana. Wanauliza Mungu maswali, wana give up kwa sababu wanasema, kwa nini Mungu umeruhusu watu wakanicheka? Kwa nini Mungu umeruhusu haya? It is very easy kwetu wakati kama huo ku give up. Bwana asifiwe sana. But today nimekuletea ujumbe ambao nataka ujue ya kwamba kuwa Mkristo si kusema ya kwamba hautakutana na changamoto. Bwana asifiwe sana. Kuwa umeokoka si kusema ya kwamba hautajaribiwa. Kuwa ya kwamba umesimama na Mungu si kusema ya kwamba mambo yako saa zingine hayataenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea katika hii safari, kutembea katika mapenzi ya Mungu iko na challenges nyingi, lakini jambo la kutia moyo ni kwamba katikati ya mambo haya wale wote wanaosimama wanamuona Mungu na wanaanza kutangaza kweli, kama Mungu haungekuwa upande wetu tungelikuwa wa kumalizwa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, upendo wa Mungu ni mkuu sana. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Yeye ni baba yetu. Hata katikati ya hiyo mambo, wakati mwingine anayaruhusu kwa kusudi. Na ni vizuri kuelewa kusudi la Mungu katika kila hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya muhimu sana kujua mambo haya. Hata mambo mengine unakemea, unafikiri ni shetani, lakini ni Mungu ameruhusu. Kuna mambo unapitia na ni Mungu ameruhusu. Wewe kemea pepo tu, Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila kitu tunajua tu ya kwamba ni pepo. So kila kitu pepo ishindwe, pepo mwenye mkia mrefu, sijui pepo sijui gani. Kuna mambo ingine Mungu huwa anaruhusu. Bwana asifiwe sana. So katikati ya kila jambo, wapendwa, kama Wakristo, ni vyema kuelewa ya kwamba makusudi yako katika jambo hili ni gani. Kwa sababu kuna mambo Mungu anaruhusu kama njia moja ya kutufundisha kitu. And in most cases tunakosa kupata mafundisho ya Mungu katikati ya mambo yale tunapitia, kwa sababu ya kunungunika, kwa sababu ya kuanza kuona vile Mungu ni mbaya, vile Mungu anaturuhusu. Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 5. Maandiko inasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Mstari wa 2, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi sijui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kwa Biblia tu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacha nikupe hadithi kidogo ya Musa. Bwana asifiwe sana. Musa alizaliwa katika nchi ya Misri. Na wakati Musa alipozaliwa, kulikuwa na amri ambayo ilikuwa imetolewa ya kwamba kila mtoto atakayezaliwa na Myahudi, mtoto wa kijana, apate kuuawa. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inatueleza ya kwamba wale wanaitwa wauguzi waliokuwa wanawasaidia wamama kupata watoto, maandiko inasema kwa sababu wao ndio walipewa kazi ya kuua, hawakuua. Na ikaulizwa ni kwa nini hawakuua? Wakasema ya kwamba hawa wamama wa Kiyahudi ni hatari sana. Kabla hata ujue ako karibu kupewa, ashapewa mtoto. Bwana asifiwe sana. So Farao akaghadhabika na akamtoa amri, kila mtoto wa kijana auawe. Mama yake Musa, maandiko inasema alipotafakari mambo hayo, yeye akasema ya kwamba mtoto wake hatauawa. Na maandiko inasema ya kwamba akamtengenezea kakikapu. In fact hiyo kikapu katika Kizungu kanaitwa ark. That basket inaitwa ark. Ikatengenezwa kikapu tu Chini ikawekwa lami ili maji yasipenye. Akarudi akatandika vizuri juu yake, akawekelea mtoto Musa, akamweka kwa maji, akaanza kuelea katika maji akiwa kwa ile kikapu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka ujue hivi, makusudio ya Mungu katika maisha yako hayatazimwa na adui. Bwana asifiwe sana. Farao walikusudia kuharibu mapenzi ya Mungu katika maisha ya Musa na haikuwezekana. Bwana asifiwe sana. Akawekwa katika mto ambao ulikuwa na mamba. By the way, wale watoto walikuwa wanatupwa katika huo huo mto na walikuwa wanaliwa ni mamba. Ilikuwa ni dhabihu, ilikuwa inatolewa kwa wale mamba. Bwana asifiwe sana. Lakini katikati ya hiyo, hatima ya Musa haikukatwa. Bwana asifiwe sana. Nataka kukutangazia wewe siku ya leo, regardless ya situation na mambo unayopitia, hatima ya Mungu katika maisha yako, it shall never be cut short. May your expectations never be cut short because of the circumstances that surround you. Bwana asifiwe sana. Musa amewekwa pale na maandiko inatueleza ya kwamba akaanza kuelewa. Wapendwa, hiyo kikapu ni mfano wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana, ambayo imekuja kutuokoa sisi. Wale wote wameingia katika hicho kikapu, wale wote wameingia katika mpango wa Mungu kupitia kwa Kristo, hawataangamia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo tunaona Noa akaambiwa tengeneza sabina, na yeye akatengeneza sabina. Wale wote waliingia, wanyama waliingia wawili wawili. Bwana asifiwe sana. Amen. Twiga walitii sauti ya Mungu, wakaingia, wakapona. Bwana asifiwe sana. Yeah? Hata viroboto walitii sauti ya Mungu, wakaingia ndani, wakapona. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanadamu aliyekataa kusikia sauti ya Mungu hakufaulu, hakupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hakuna wokovu, hakuna njia ingine ya wokovu isipokuwa uruke katika sabina ambayo ndiyo Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Maisha bila Yesu ni bure. Haleluya. Musa akaingia, akaelea juu ya maji. Wapendwa, hata mamba hawawezi kukuona ukiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Mungu siku hiyo akafanya mamba wote washibe. Wao walikuwa wanaangalia tu mtoto Musa akiwa kwa mto. Na maandiko inasema alipoenda, binti Farao alikuwa akioga. Bwana asifiwe sana. Pale kwa mtoni. Wapendwa, kuoga kwa mtoni sio mbaya. Tulikuwa hata sisi tunaoga kwa mtoni. Bwana asifiwe sana. Sasa wakaona kikapu inaelea. Ai, akasema hebu leta hii kikapu. Kikapu kuangaliwa, wakaona ni mtoto. Ai, binti Farao akashukuru, akasifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema huyu mtoto atakuwa wangu. Yeah? Wacha nikwambie, Mungu atatumia maadui wako wanaokukusudia kukumaliza, kukulisha wewe na kukutunza wewe. Bwana asifiwe sana. Yule aliyetangaza ya kwamba vijana wote wauawe, huko ndio Musa alienda kukua wa huko. Bwana asifiwe sana. Alikulia huko, akakula chakula cha kifalme, akaishi maisha ya ufalme. Bwana asifiwe sana. So Musa akakua, akawa mtu mkubwa. Baada ya kuwa mtu mkubwa, Musa akaona vijana wawili, kijana wa Misri akipiga kijana wa Israeli, na Musa akaghadhabika sana. Maandiko inasema Musa akaenda Akaua yule kijana Misri, akamzika, wakamficha. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka uelewe hii story kwa sababu ina umuhimu mwingi sana katika maisha yetu. Baadaye Musa pia akiangalia, Musa anaona vijana wa Israeli wawili wakipigana, na Musa akaenda kuamua. Raundi hii hakutaka kuua, alitaka kuamua. Akaenda kuwauliza, mbona mnapigana? Nyinyi ni ndugu. Acheni vita. Akamwambia, kwenda huko, nani alikufanya kuwa mkubwa wetu wewe? Yeah? Sisi hatukujui. Kwani unataka kutuua kama vile uliua ule mwingine? Tutasema. Na in fact walisema. Na Musa alipojua, maandiko inasema ya kwamba akahama, akatorokea nchi ya Midian. Musa aliumbwa na kusudi la kuokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza, akachukiwa na wale watu aliokuwa anasaidia, wana wa Israeli wenyewe. Kitu ya pili, akachukiwa na mtu anaitwa Farao, bali yeye aliishi kwa ile nyumba aliishi. And Musa hakuwa na jambo, ikabidi atoroke aende katika nchi ya Midian. Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi umewahi kutana na mambo? Bwana asifiwe sana. Yeah? Mambo ukakutana nayo, badala ya kukimbilia Mungu, ukakimbilia wanadamu, ukatorokea. Kuna watu wanaishi kutorokea challenges. Bwana asifiwe sana. Kuna watu katika maisha wanaishi kutorokea challenges. Mtu akijaribu hii ikiwa ngumu anasema potelea mbali. Anajaribu hii. Amejaribu biashara ya mboga, amesema hii si mzuri. Ameenda kushonea watu nguo, Hiyo pia imekuwa si mzuri kwa sababu mtu amekuja amepima nguo haji kulipa. Akasema hata hii sitaweza. Bwana asifiwe sana. Ameenda hoteli kupikia watu machapati, amepika viazi watu wakuli, zimeanza kunuka, anasema hata hii puch, wacha ipotelee mbali. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameishi kutorokea challenges, lakini leo hii ninakuletea ujumbe wa kusimama katikati ya challenges. Bwana asifiwe sana. Ya kusimama katikati ya hiyo mambo. Mambo inaweza kuwa haiendi vile ulikuwa unatarajia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mambo inaweza kuwa haiendi vile unafikiria, lakini I want to tell you, you need to stand katikati hiyo. Maana Musa alitoroka. 40 years down the line, Mungu amemtokea tena Musa. Anamwambia assignment yako bado iko. Anamwambia nataka uende tena Misri kwa sababu nimesikia kilio cha watu yangu. Nimesikia kilio cha watu yangu. Nataka uende Misri. Musa akasema akaambia na mnaenda na ndugu yako Aaron mpaka Misri, na mkifika Misri muende kwa Farao mumwambie mimi Mungu nimesema. Bwana asifiwe sana. Wazee wakaenda pamoja. Musa alienda pia na jamii yake kwenda kuanza assignment ya Mungu. Lakini ona, jambo la kwanza ambao wanakutana nayo, wanaambia Farao, Farao, ujambo lakini si jambo baba. Tumekuja kwa sababu tumetumwa kwako na Mungu wa Israeli. Na ametuambia hivi ya kwamba wape watu wangu ruhusa ili waende wakaniabudu kule jangwani. Bwana asifiwe sana. Farao anakutana na jambo hajawahi kusikia katika maisha yake. Yeye ndiye amekuwa akitoa amri, hajui kupokea amri. Bwana asifiwe sana. Maisha yake ni yeye akisema chai ikuje, chai inakuja. Bwana asifiwe sana. Kama vile wanasema Moi alipoenda kule Marekani, ile nyumba alipewa, unasema tu, sema kitanda toka, kitanda inakuja mahali huko. Bwana asifiwe sana. Sema kitanda rudi, kitanda inarudi tena mahali ilikuwa. Bwana asifiwe sana. Farao alijua tu akisema amri, hiyo kitu inafanyika there and there. Sasa anashangaa kumetokea mwingine ambaye anatoa amri. Ai, Bwana asifiwe sana. Akauliza, Bwana ni nani? Huyu mnaniambia ni nani? Simjui. Bwana asifiwe sana. Ni nani ingine anaweza kutoa amri kwangu? Sikia, hakuna mtu ninapea ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu nimepea ruhusa kuanzia siku ya leo. Nasema nini? Nasema hivi, Musa walipokuja na ujumbe wa Mungu, matarajio yao ilikuwa Farao atasema ndio afande. Wakakutana na pingamizi. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo katika maisha, unatarajia hii, unakutana na hii. Bwana asifiwe sana. How many times in life, eh? Umefikiria, umeenda mahali labda unataka kazi, wanakuambia na wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. But today ninakuletea ujumbe, ujumbe ambao ninakuambia ya kwamba simama tu imara. Bwana asifiwe sana. Baadaye Musa ameinukiwa. Farao anasema hii watu ni kama wanashindaga hawafanyi kazi. Akasema na kuanzia leo nataka wakaziwe. Bwana asifiwe sana. Akatoa amri ya wana wa Israeli kukaziwa. Bwana asifiwe sana. Adui anaweza kuwa ameamua ukaziwe, lakini leo nakuletea ujumbe. Wewe simama imara, utaona ukombozi wa Mungu katikati ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Wewe simama imara, utaona jinsi Mungu anavyookoa watu wake. Maana baadaye hivyo ndivyo Mungu alinena. Akaambia Musa, we goja tu kesho utaona jinsi nitakavyofanya. Hata leo, siku ya leo, katika jina la Yesu. Sijui ni mambo gani umepitia, sijui ni mambo gani yamekutia changamoto mpaka umesikia kama unataka ku give up. Wewe simama imara na utamuona Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu hachelewi kutenda. Kuna mambo mengine anaruhusu ili anapokuja kila mtu anasema na kweli, kama Mungu hangekuwa upande wangu, adui angetumeza tukiwa hai. Lakini sasa tunasimama kwa sababu ya Mungu. Ninatangaza kuna mmoja hapa leo anaenda kusimama kwa sababu ya Mungu. Kuna mtu Mungu anaenda kuweka ushuhuda katika maisha yake kwa sababu ya kusimama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi badala ya kusimama we run away. Wapendwa, tusikue kama Musa. Mara ya kwanza badala ya kusimama alikimbia. Bwana asifiwe sana. But let us stand firm na tutaona ushindi na ukombozi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Popote ulipo na kutangazia ya kwamba ikiwa kuna challenge unapitia, wewe simama na utaona ukombozi wa Mungu katika maisha yako. Katika jina la Yesu, na wacha itendeke. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa katika jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini.